Kutengeneza karatasi ambacho zamani kilifahamika kama Pan Paper, yani Rai, kinaendelea kuzinduliwa huko Webuye. Uzinduzi wa leo ukiwa wa pili, huku wenyeji wakitaraji kwamba kiwanda hicho kilichofungiwa ama kilichofungwa miaka kadhaa iliyopita kitawafaulu.
Kiwanda cha karatasi cha Rai mjini Webuye kwa mara nyingine kinazinduliwa. Uzinduzi huu ukiwa wa pili kwa lengo la kufufua kiwanda hiki kilichofahamika zamani kama Webuye Paper Mills.
When the mill closed down way back in 2009, we were in here. We went outside there for about 9 years and were recalled back in June. We worked tirelessly. The place was quite bushy. We worked tirelessly to make sure that the mill comes back to life. We started with the first line, which we are happy His Excellency came here in December and actually opened the line. I want to thank the government of Kenya for giving this factory another thought, and by saying that we have to come back and continue working for the betterment of our families.
Uzinduzi huo ukitajwa na waziri wa viwanda Adan Mohamed kuwa mojawapo ya ahadi za serikali ya Jubilee kuinua uchumi wa eneo la magharibi ya Kenya.
I think the commitment that His Excellency the President made in December of reviving this business, in saying to the people of Bungoma that this is the lifeline of Webuye and we must bring it back to life. And we would like to thank the investor who has done a lot of work tirelessly to make this business come to what it is today.
Ilikuwa ni siku ya mavuno kwa wakaazi wa Bungoma, huku waziri wa kilimo Willy Bett vilevile akifika katika kiwanda cha sukari cha Nzoia ambapo alitoa hundi ya shilingi milioni 300 kusaidia ukarabati wa kiwanda hicho.
I have the promise which the president gave to them. Because what is happening is, again, if we don't improve or if we don't look at the welfare of the farmers, the raw materials of some of the industries will not be available. And what would happen is the same industries will face the same fate here. And therefore, the government really had to come in to ensure that we guarantee the raw material.
Baadhi ya viongozi wa eneo hili walio na ukuruba na serikali ya Jubilee wakiitumia fursa hiyo kuwasihi wapiga kura eneo hili kuipa tena Jubilee nafasi ya uongozi wa miaka 5.
And the investor has told us in another 2 years, all the remaining 2 lines will be open and we'll have over 2,000 people benefiting from these very critical institutions. So we are happy to be here, and I also want to thank my brother, CS Willy Bett. From here, we're proceeding straight away to Nzoia Sugar Company so that we can pay the farmers. There's 300 million that His Excellency the President had directed be paid to the farmers.
So we are very, very happy on behalf of the people of Bungoma. I want to thank the Jubilee government. I want to thank the strategic investor who has worked and the workers who are here, who have worked so hard to ensure that Pan Paper is back on its feet.
To thank the president and the Jubilee government as a whole, that this is the only government that has taken development to the all areas, irrespective of whether you voted for them or not.
Baada ya muda mrefu ambayo imechukua takribani miaka 9 kabla ya kiwanda hiki cha Rai Paper Mills kuanza kazi kikamilifu, serikali ya Jubilee imechukua fursa hiyo ili kuomba uungwaji mkono kabla ya uchaguzi wa Agosti 8 mwaka huu. Robert Wanyonyi, KTN Leo, katika mji wa Webuye.